Ndivyo hali ilivyokuwa katika kitongoji cha Laluma huko Lamu Magharibi. Hii ni baada ya mto Tana kuvunja kingo zake na kusababisha kutapakaa huku kwa maji.
Mpaka sasa hatujapata msaada wa aina yoyote kutoka upande zote serikali mbili, ya kaunti na serikali kuu, na hali vile iko mmeshuhudia wenyewe.
Sawa, sema wazi.
Hamutaki kuambiwa, mlishuhudia na macho yenu. Chalaluma sisi tumezama na hatujui hii serikali yetu ya kaunti, sijui wana lengo gani, lakini mpaka sasa sisi tuko na Mungu, Mwenyezi Mungu peke yake.
Ama kweli ni maafa makubwa yanayoleta athari chungu nzima kwa wakazi wa eneo hili.
Saa hii vile iko chakula hatuna, hakuna njia ya kuingia na ya kutoka hakuna. Saa hii mtu akigonjeka hapa, ajuani Mwenyezi Mungu peke yake, ajuani Mwenyezi Mungu peke yake. Madawa hatuna na maji ni haya, maji ya kupita, maji machafu tunakunywa maji haya. Watoto kina mama tayari watu wameanza kunungunika upande wa matumbo. Madawa hatuna. Tumejaribu kulia county government, tumejaribu kulia serikali kuu, mpaka leo hatujapata jibu hata kwa mtu mmoja. Tuko na governor, tuko na mbunge, tuko na women rep, tuko na kansela, wote wako na hii report. Kila kukicha tutumieni picha, kila kukicha tutumieni picha, na tunawatumia picha full,
Wito lao sasa ni kwa serikali na wasamaria wema kuwasaidia baada ya kujaribu mara kwa mara na kutosikizwa na serikali ya kaunti hiyo iliyomo Lamu Magharibi.
lakini majibu hakuna. Sasa sijui tuseme nini, na kama mumepata njia, tunawaomba mtusaidie.
Wazee wetu, wazee wetu tumeona hali zao namna gani walivyopatikana na mafuriko, hawana sehemu ya kukaa, hawana hospitali, hawana madawa.
Naam, ndio.
Kukitokea lolote hapa hakuna njia ya kujisaidia. Kwa hivyo ndugu zetu, ikiwa kuna yoyote ataka kusaidia, njia iko wazi, njoni wenyewe muone, muwasaidie. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Usikiona watu wakilia, na wewe simama na wao katika kilio kama kile.
Kutoka Young Media, langu jina Naif Ahmed.